Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo serikali imefanya mabadiliko katika utaratibu wa utoaji wa vibali vya uvunaji wa misitu nchini ili utaratibu huo uendane na matakwa ya kisheria na hivyo kutoa nafasi kwa wananchi wa vijiji vinavyozunguka misitu hiyo kunufaika zaidi na rasilimali hiyo ya misitu iliyopo katika baadhi ya maeneo nchini.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Ramo Makani ametoa kauli hiyo wilayani Rungwe wakati wa ziara ya kutembelea shamba la misitu la Kiwira iliyopo katika mipaka ya kata za Isongole na Igoma wilayani Mbeya. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Ni miaka takribani 76 tangu shamba hili la miti la serikali la Kiwira kuanzishwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la uanzishwaji wa shamba hili la miti ni kupanua wigo wa ajira na kuongeza mapato ya taifa.
Ukusanyaji mapato nasema ulifanyika kikamilifu katika mwaka huu wa fedha 2015/16 na jumla ya shilingi bilioni 1,408,289,056 zilikusanywa kufikia Aprili mwaka huu 2016. Makusanyo haya ni sawa na asilimia 159.
Shamba hili la msitu wa Kiwira linatembelewa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mhandisi Ramo Makani. Anakuwa kiongozi wa pili kutembelea shamba hili baada ya baba wa taifa kutembelea mwaka 1963 na kupanda mti huu.
Kwa sababu tuna mali kama namna hii, barabara unakuta imeharibika kabisa. Yaani uchungu ukikushika unashindwa hata kwa kwenda kupakia kwenye pikipiki uweze ukapanda.
Wale watu ambao wanapata vibali hapa kila mwaka ukija, ingawa watu wengine tunakuja kuomba maombi, unakuta majina ni yale yale, ni yale yale. Wakati
kazi sana kwanza kupanda miti humo, kupalilia, kufyeka na kufanya nini. Sasa utakuta pesa tunayolipwa sawa sawa na kwamba mtu amekutumikisha.
Naibu waziri wa maliasili na utalii Mhandisi Ramo Makani akatoa maelekezo ya serikali juu ya utaratibu mpya wa utoaji wa vibali vya uvunaji.
Kwa hiyo orodha ya watu wanaotakiwa kuandikishwa kuja kufanya kazi hapa, sawa, iwe approved na kijiji. Waseme kweli hao ni wa kijiji, wana kijiji wa kijiji hiki, wakubali kwamba kweli ni wanakijiji wao, kuliko sisi kuja mahali tunafika sasa tunasema kwamba tunashirikisha kijiji, uongozi wa kijiji hata hujui, kesho wanatuambia kwamba kijiji hiki wala hata kishirikishwi kwenye hizo kazi. Sasa utabishana nao.
Kutoka hapa Kiwira wilayani Rungwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.